Shukuru Allah tabaraka wa taala na kumuomba amrehemu kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine, kwa taufiki ya Allah, tumerejea katika darsa zetu katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih. Na katika kitabu hiki mara nyingi tumezungumza madhumuni makubwa. Shekhe ameandika kitabu hiki kwa kuturaghibisha ummati Muhammad tupende kufanya amali mbalimbali za kheri zitakazotupatia malipo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mbalimbali shekhe ametukusanyia aya na hadithi zinazohusiana na mambo hayo na malipo anayoyapata mwenye kuyafanya mambo hayo. Wakati tulipokuwa darsa letu linaakhirika katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih, tulikuwa tumekamilisha mlango ulio na anwani inayosema thawabu man adkhala ala muslimin surura, thawabu anazozipata Muislamu ambaye atafanya kila awezalo kuingiza katika furaha ya Muislamu mwenzake furaha, kuingiza kwa Muislamu mwenzake furaha. Na tunapoizungumza furaha hapa, tunaizungumza furaha ya halali, furaha anayoiridhia Allah tabaraka wa taala. Hivyo leo kabla hatujaingia abwabul adabi wa zuhudi wa ghairiha, tunakamilisha mlango ambao shekhe ameupa anwani rahmatullahi alaihi. Unasema mlango wetu wa leo, thawabu man ada maridha, thawabu man ada maridha, thawabu na malipo anayoyapata Muislamu kwa kwenda kumjua hali mgonjwa. Kama tunavyojua, maradhi ni kitu kinachombadilisha mwanadamu akatoka katika hali yake ya kawaida alivyokuwa anavipenda akashindwa kuvitekeleza, badala yake akaviona kama vichungu, akaviona kama sumu kwa sababu ya maradhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama kama kiongozi wetu, maana yake anatuletea hadithi hizi zitushajiishe, zituraghibishe. Tunaposikia mmoja wetu ni mgonjwa, tufanye himahima kwenda kumjulia hali, na tunapokwenda kumjulia hali ndugu yetu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatulipa thawabu nyingi kwa amali hiyo. Thawabu man ada maridhan, thawabu anazozipata Muislamu kwa amali ya kwenda kumjulia hali mgonjwa. Hadithi yetu ambayo tutaanza nayo katika mlango huu, ikiwa katika ujumla wa hadithi tulizokwisha kusoma, hii itakuwa ni hadithi ya 1542. Hadithi hii ameipokea as-sahabiyul jalil Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallama, inna Allaha azza wa jal, hakika ya Mwenyezi Mungu Bwana mwenye sifa za kushinda na utukufu, yaqulu yaumal qiyama, Allah tabaraka wa taala atasema siku ya Kiyama, yabna Adama, ewe mwana wa Adam, maridhutu, mimi Mola wako niliumwa wakati wewe ukiwa uko duniani, Falam tauduni, lakini hukuja kunijulia hali, hukuja kunitambua hali. Niliumwa wakati ukiwa uko duniani, mimi Mola wako, lakini hukuja kunijulia hali. Qala, huyo mja atasema, ya Rabbi, ewe Bwana wangu, kaifa auduka, vipi nije kukujulia hali, wa anta rabbul alamina, ili hali wewe ndiyo Bwana mlezi wa viumbe wote, huumwi wala hufanyi mambo yanayomuhusu mwanadamu. Inakuwaje mimi nije kukuona wewe, alafu nije kukuona wapi? Kaifa auduka, vipi nitakuja kukujulia hali, wa anta rabbul alamina. Qal, Allah tabaraka wa taala atamwambia mja wake, ama alimta, wewe hukufahamu? Ama alimta, kwani wewe hukufahamu, anna abdi fulanan maridha, kwamba mja wangu fulani aliumwa. Hukupata taarifa kwamba fulani, pengine jirani yako, pengine mzee wako, pengine rafiki yako, pengine ndugu yako, maridha, aliumwa, lakini wewe kwa harakati za maisha, falam tauduhu, ukajifanya huna muda, ukakosa kwenda kumjulia hali ndugu yako huyo. Allah anasema, ama alimta, kwani wewe hukufahamu, annaka, kwamba wewe, lau udtahu, kama ungelikwenda kumjulia hali ndugu yako mgonjwa, la wajadtani indahu, mimi ungelinikuta pale pale alipo ndugu yako mgonjwa. Maana ungelikuta uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana alikuwa msemaji sana, sasa hata neno moja hulipati. Bwana alikuwa na maguvu sana, sasa hivi hata mkono wake shuka imefunuka, hawezi kuunyanyua akafunika vizuri sehemu yake ya siri. Bwana aliyekuwa msafi sana, lakini leo amepigwa pempas, haja zote zinatiririka humo. Hapa utamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, kwamba anaweza kumbadilisha mtu kutoka hali moja akampeleka katika hali nyingine. Kwa hivyo kwenda kumuona Allah sio utamuona Allah mwenyewe, bali utaona athari za kudratillah, athari za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, lau udtahu lawajadtani indahu. Ya bna Adama, suala la pili Allah tabaraka wa taala atasema kumuuliza mja siku ya Kiyama, ya bna Adama, ewe mwana wa Adam, istat'amtuka, mimi katika maisha yako ya dunia ipo siku nilikutaka chakula. Istat'amtuka, nilikuomba unisaidie chakula, lakini falam tut'imni, wewe hukuwa tayari kunipa chakula, hukuwa tayari kunisaidia. Tumesoma mara nyingi katika Suratul Baladi, Mwenyezi Mungu anatuhimiza falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku rakabatin au it'amun fi yaumin dhi masghaba. Nilikutaka msaada wa chakula, falam tut'imni. Mja atajitetea atasema, ya Rabbi kaifa at'amuka, vipi nikupe chakula, wa anta rabbul alamina, wewe ndio Bwana wa viumbe wote, wewe huli, wewe si mfano wa viumbe wako. Qala, Allah atamwambia mja wake huyo, ama alimta annahu istat'amaka abdi fulan, si unajua wewe siku fulani mja wangu fulani alikuja kukutaka msaada wa chakula, alikuja kukwambia watoto wake kama usipomsaidia watalala njaa, lakini wewe falam tut'imuhu, hukumpa chakula, hali ya kuwa wewe ulikuwa na poro zima ndani, ulishindwa kutoa kilo moja, ulikuwa na pesa 250,000 mfukoni, ulishindwa kumpa mwenzio 500,000, shilingi 5,000 ambaye amekuja anakulalamikia. Kuna watu mradi wao kuomba, lakini kuna mtu mwingine akifunua midomo ujue huyo mtu siku hiyo amezongwa. Lakini wewe falam tut'imni, ukawa hukunipa hicho chakula kwa sababu ulimnyima mja wangu aliyekuja kukutaka chakula. Ama alimta, hivi hukuwa unajua annaka lau at'amtahu, kwamba wewe ungelimsaidia chakula mja wangu yule, ukatoa kwa ajili ya kutaka radhi zangu, la wajadta dhalika indi, ungelikuta malipo hayo mbele zangu siku ya Kiyama. Unapompa mtu kitu, mpe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Badala ya hicho ulichokitoa utakwenda kukikuta kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah. Usitoe chochote kwa kumfurahisha yoyote zaidi ya Allah. Usitoe chochote ili akuone yoyote katika viumbe wa Allah, bali wewe utoe kwamba agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka utoe, na ikiwezekana unapotoa toa kwa mkono wa kulia, mkono wako wa kusoto usijue. Fanya hivyo. Hadithi inaendelea suala la tatu ambalo Allah tabaraka wa taala atawauliza waja wake siku ya Kiyama, atasema: yabna Adam istasqaituka, nilikuomba na mimi angalau unipe soda, nilikuomba na mimi angalau uninunulie juisi, nilikuomba ndugu yangu unipe maji, falam tuskini, lakini wewe hukunipa maji au hukunipa hicho kinywaji. Qala, mja katika kujitetea atarudi pale pale aseme, ya Rabbi, ewe Bwana wangu mtukufu mpenzi, vipi wewe nitakunyosheleza maji? Kaifa asqaituka wa anta rabbul alamina, vipi nikunyosheleze na wewe ni Bwana wa viumbe wote? Qala, Allah atasema, istasqaka abdi fulan, istasqaka abdi fulan, alikuomba msaada wa maji, alikuomba ndugu yako juisi, amebanwa, alikuomba mwenzio soda, falam tusqihi, lakini wewe uwezo wa kumnyosheleza ulikuwa nao, lakini hukumsaidia hayo maji. Ama alimta, hivi ulikuwa hukufahamu, annaka lau sakaitahu, kwamba wewe kama ungelimnyosheleza maji yule mja wangu, wajadta dhalika indi, ungelikuta malipo ya maji uliyomnyosheleza mja wangu mbele yangu. Kwa hivyo amali zote tutakazozifanya kwa hadithi hii ambayo ni hadithi al-Qudsi, hadithi ambayo ameirawi Imam Muslim, zinatuelekeza na kutuashiria kwamba tunayoyafanya yote malipo yake ni kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo usije ukafanya chochote katika amali za kheri Isipokuwa ukifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ama wale wengine wanaofanya mambo kwa ajili ya dunia, waonekane, wapate kujenga mazingira ya kuaminika na kukubalika, watu hao siku ya Kiyama hayo walioyafanya, hata kama yalikuwa katika jumla ya mambo mema, siku ya Kiyama yatakuwa habaa manthura, hayatakuwa na malipo mbele za Allah, bali malipo yao yatakuwa hapa hapa duniani kwa kuonekana na kuaminiwa kwa wale watu waliotaka wawaone na kuwaamini basi. Lakini kinyume na hivyo hawatakuwa na chochote siku ya Kiyama. Haya ni maelezo yamekuja katika hadithi hii ya 1542, na hiyo hadithi ni sahihi. Hadithi yetu ya pili kutoka kwa Abu Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, man aada maridhan, mtu yoyote anayekwenda kumtembelea mgonjwa na kumjua hali zake na kwenda kumliwaza na kumpa matumaini. Usiende kumuangalia mgonjwa na kumkatisha tamaa, ukawa unamwambia maradhi haya ndo alokufia babu yako, haya maradhi haya ndio aliyokufia mjomba wako, hata yule bwana tuliomzika pale jirani alipata maradhi haya. Usiende kumweleza hivyo hivyo, huendi kumliwaza, bali ndio unamtanguliza kabisa kaburini. Kumbe maradhi haya washaondoka nayo watu wengi. Uende kumuangalia mgonjwa kwa kumliwaza, wala usiende kwa kumuangalia mgonjwa kama mwandishi wa habari, ukirudi huku mtaani kwa hali niliyomkuta SHAHRAN akitoka. Usiseme hivyo. Suala la kutoka na kutokutoka hilo liko katika mamlaka ya Allah. Wangapi wamepelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi wakawekewa mashine za kusaidia kupumua, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, na baadaye wakatoka wakaja wakaishi maisha yao ya kawaida. Kwa hivyo katika hali yoyote utakayomkuta mgonjwa, wewe usiwe mwandishi wa habari kuja kutangaza sijui kama atafika kesho. Hayo siyo mamlaka yako. Unatakiwa ukamuangalie mgonjwa kwa kupata ibra wewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo na mamlaka ya kumdhibiti hata yule mtu aliyekuwa akionekana jabari, mtu aliyekuwa na nguvu, mtu aliyekuwa hana haya, Mwenyezi Mungu kamuweka pale. Uendee hilo. Hadithi ya pili, man aada maridhan nadahu munadin minas samai, analinganiwa na mlinganiaji kutokea upande wa mbinguni, yani malaika. Malaika huyo anamlingania mwenye kwenda kumuangalia mgonjwa, tibta, wewe umekuwa mtu safi, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mwema, watwaba mamshaka au mumshaka, na umekuwa mzuri mwenendo wako katika safari unazokwenda. Hii safari unayokwenda ni bora sana. Watwaba mumshaka, mwendo wako huu wa kwenda kumuangalia mgonjwa ni mwendo mzuri sana. Lakini kwa kutoka kwako nyumbani kwenda kumuangalia mgonjwa, watabawaata minal jannati manzila, tayari umeshajiandalia peponi makazi. Hii safari yako ya kwenda kumuangalia mgonjwa, malaika anakwambia mambo matatu. Kwanza, twibta, umekuwa mzuri, wewe ni mtu mwema. Na kama tulivyosoma katika Qur'ani, watu wa peponi wote watakuwa watu waliokuwa na sifa ya taib au tibta au twaba, yani watu wazuri eh?
Wakichungwa watu wa peponi mpaka wakafika katika mlango wa peponi, malaika Ridwan atawatolea salam, alafu awaambie tibtum, nyinyi ni watu wasafi, nyinyi ni watu wazuri, na peponi haingii isipokuwa mtu msafi. Sawa, fadkhuluha aminin. Kwa hivyo wanaambiwa tibta. Jambo la pili, wataba mumshaka, huu mwendo wako unaokwenda huku ni mwendo bora na mzuri, maana yake anauridhia Allah. Watabawaata minal jannati manzila, na tayari umeshajiandalia peponi makazi wewe katika ashabul janna. Tangazo hili linatolewa na malaika. Anatangaziwa mtu anayekwenda kumuangalia mgonjwa, iwe hospitali, iwe nyumbani, iwe kijijini, ukainua na kwenda kumuangalia shangazi, nasikia hali zake si njema. Unamotembea mote, tangazo hili linazungumzwa. Tayib. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa Ibn Majah, pia hadithi ameirawi Ibn Majah wa Ibn Hibban na Ibn Hibban, illa annahu qal, isipokuwa riwaya ya Ibn Hibban amesema idha aada rajulu akhahu, mtu akenda kumjulia hali ndugu yake katika Uislamu, sio ndugu yake kwa sababu mtoto wa shangazi yake, au zarahu, au akainua kwenda kumzuru, haumwi lakini akaamua leo na kwenda kumzuru mama mdogo yuko Nyarugusu, mwezi wa tatu sijenda. Sio ninampigia simu, mama nimekumisi sana, siku nyingi hatujasalimiana, nimeona bora nikupigie simu. Sio hiyo ziara. Uinue utakapokwenda nyumbani kwake, ndipo utakapoyajua maisha yake na utaijua hali yake. Kwa hivyo ziara au zarahu, au akafanya ziara ya kwenda kumzuru ndugu yake. Wale wanaopinga kile dhikri inayoitwa ziara, sio hii Hii ziara ya kwenda kumjulia hali ndugu yako. Na wenyewe watu wa dhikiri ile wameita ziara kwa sababu wamtende wanakwenda zao Jambiani, Wanungwi wanakwenda zao Jambiani, Wamatemwe wanakwenda zao Jambiani kwenda kuwazuru ndugu zao pale, Min biladin shatta wa min qabailin shatta, miji mbalimbali na makabila mbalimbali, hakuna kilichowakusanya isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ile nayo pia ni ziara, Au zarahu, qala Allahu taala, Allah mwenyewe anasema tibta, wewe ni mtu mzuri, wataba mamshaka au mumshaka, mwendo wako ni mwendo mzuri sana, watabawata minal jannati manzila min fil janna, tayari ushajiandalia makazi peponi, ushapata eneo wewe katika viwanja vya peponi. Hadithi hiyo ni sahihi pia. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkumul yawma saima. Mtume aliwauliza masahaba, amekaa na masahaba zake, na inavyotakiwa hasa baraza za kukaa ni baraza za wanawazuoni, Ndio baraza za kwenda kukaa. Labda uwe una dharura sana ya kwenda kutafuta riziki na kadhalika, lakini ukisha kutoka kutafuta riziki, tafuta baraza ya mwana wazuoni ndio ukakae. Maneno ya mwana wazuoni wewe utakuwa unafaidika. Mwana wazuoni hukai naye akazungumzia Simba na Yanga, wala akazungumzia 2020 au 2025 itakuwaje. Hazungumzii hayo. Tafuta baraza hizo ukakae, Ndizo alizozifananisha Bwana Mtume na baraza ya kukaa na mtu anayeuza manukato. Ima utanunua au utaonjeshwa, au angalau kwa kukaa pale utapata harufu nzuri ya kunukia. Unakwenda kukaa maskani, unakwenda kukaa barza, unakwenda kukaa katika vigenge vilivyokuwa havina maana yoyote, hupati chochote zaidi ya kuondoka na madhambi. Tunafahamiana? Ili neno maskani linazungumzwa tu jamani. Maskani kwa lugha ya Kiarabu ni mahala popote pa kukaa, eh? Isionekane tumetaja maskani tukawa tumezitaja baraza za watu, watu wakawa wanatafunika rohoni anazizungumza baraza zetu. Maskani ni mahala popote pa kukaa. Kwa hivyo ndugu zangu, msije mkaumwa na maskani zenu. Shahrani anazitaja maskani. Maskani ni mahala popote pa kukaa. Tuelewane vizuri, eh? Wallah. Tayib, man asbaha minkumul yawma saima, nani amepambazukiwa leo hali ya kuwa amefunga? Qala Abu Bakari radhiyallahu anhu, ana sema ya Rasulallahi, leo nimefunga. Hakutaja isipokuwa kwa sababu Mtume kauliza. Lau asingeuliza asingelisema. Tumefahamiana? Faqala, Mtume akauliza tena, man at'ama minkumul yawma miskina, nani aliyemlishiza katika nyinyi leo mtu muhitaji maskini? Qala Abu Bakari radhiyallahu anhu, ana ya Rasulallah. Faqala, Mtume akauliza tena mara ya tatu, man tabi'a minkumul yawma janaza, nani aliyoshuhudia na kuhudhuria maziko leo? Faqala Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakari akamjibu Bwana Mtume, ana ya Rasulallah. Qala, Mtume akauliza tena, man aada minkum maridha alyawm, nani katika nyinyi aliyokwenda kumkagua mgonjwa mchana wa leo? Qala Abu Bakar, ana ya Rasulallah, ni mimi. Faqala Rasulullahi, majtamaati hadhihi alkhisalu qattun, sifa hizi hazikusanyiki fi rajulin, kwa mtu mmoja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo lazima aingie peponi. Siku hiyo kafunga, siku hiyo kamsaidia maskini, siku hiyo kenda mazikoni, siku hiyo kenda kumwangalia mgonjwa. Mtume sallama anasema majtamaati hadhihi alkhisalu qattu, sifa hizi, mambo haya hayakusanyiki kabisa kabisa, fi rajulin, kwa mtu mmoja, kwa siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Hii nafasi haikuishia kwa Abu Bakar, bali Alhamisi ijayo inakuja. Fanya hivi, asubuhi amka na funga, alafu sikiliza matangazo ya vifo, angalau maiti anayezikwa Mwanakwerekwe, hudhuria mazikoni. Ikifika saa 10 kamuangalie mgonjwa. Wakati unakwenda Mnazi Mmoja kumuangalia mgonjwa, ukipita njiani utawakuta watu wengine hali zao sizo. Kama una 5,000 kilo moja ya mchele mpe mtu, utakuwa na wewe umezikusanya sifa za Abu Bakar. Na wala Mungu hasemi si umemuiga Abu Bakar ndio watu wa kuigwa. Kuna kitabu kinawazungumza masahaba, rijalun lana qudwa, hawa ni mabwana, sisi ni vigezo vyetu, akina Abubakari, akina Omari, akina Ali, akina Uthman na wengineo, hao ni vigezo vyetu. Kwa hivyo hii nafasi haikufungwa kwa Abubakari ni Siddiq.
Bali hii nafasi kwa Muislamu yoyote atakayekusanya sifa hizi kwa siku moja, huyo min ashabil janna, atakuwa ni katika watu wa peponi. Rawahu Ibn Hibbani, hiyo hadithi ni hadithi sahihi. Hadithi yetu ya tatu ya nne ni hadithi ya Muadh ibn Jabali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, khamsun, mambo matano, khamsun, mambo matano, man faala wahidan minhunna, atakayefanya moja katika hayo mambo matano, kana dhaminan ala Allah, linakuwa hilo alilolifanya linamdhamini mfanyaji wake azza wa jalla kumpeleka peponi. Ilo atakalo moja atakalolifanya linachukua dhamana ya kumdhamini huyo aliyelifanya hilo kumpeleka katika radhi za Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Jambo la kwanza, man ada maridhan, mtu mwenye kumtembelea mgonjwa, au kharaja maa janazatin, au aliyetoka pamoja na jeneza kwenda malaloni, haendi kwa sababu ya muhali. Sisi tunakwenda mazikoni tunakosa zile qiratani au qiratun. Kwa sababu gani? Mara nyingi sisi tunakwenda mazikoni kwa muhali, hatwendi mazikoni kwamba kama Muislamu nawajibika, mwenzangu amekufa, nende nikamswalie, nende nikamzike. Sisi unaangalia maziko haya ya nani, nisipokwenda watu hawatonielewa. Lakini kiongozi wetu Bwana Mtume hakuwa hivyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anawatembelea mafukara maskini, wayaudu mardhahum wayushayiu janaizahum. Mtume alikuwa anakwenda kwenye maziko ya watu duni hoi, walala hoi kabisa, hata watu hawatarajii kama maziko haya Bwana Mtume atakuja. Lakini tofauti na sasa, Tofauti na sasa, kama hujawa mtu unayejulikana na watu, hawawezi kuja watu, watakuja hao umewafahamu watakao kuja. Lakini Bwana Mtume sallama alikuwa anakwenda katika maziko ya watu wanyonge, maskini, walala hoi, kiasi ambacho watu hawakuamini kama hapa Mtume atakuja. Na ndiyo maana alipokufa yule mama aliyokuwa anafagia fagia msikiti, Na siku hizi akina mama masha Allah wamepata hadithi ile ya yule mama kufagia msikiti, wanajitahidi kufagia misikiti. Mungu awazidishie na awaondoshe katika yale mapungufu na kasoro nyingine za maasi. Kwa hivyo yule mama alikuwa anafagia fagia msikiti, akafa yule mama. Maswahaba wakaona tabu kama kwamba kumwambia Bwana Mtume aje mazikoni mtu wenyewe aliyekufa wa dunia ya tatu, umefahamu? Kwa hivyo wakaamua kumzika huko. Mazingira Bwana Mtume akaona siku ya kwanza, ya pili, inasemekana ya tatu, maana yake akaona mazingira ya msikiti hayako sawa sawa. Ndipo alipouliza yule mama yuko wapi? Akaambiwa matati ya Rasulallah, amekufa yule mama. Mtume akawagomba, kwa nini hamkunipa taarifa na mimi nikahudhuria katika maziko yake? Mtume akawaambia, tafadhalini nendeni mukanielekeze kaburi lake lilipo. Wakatoka naye maswahaba Bwana Mtume mpaka Mwanakwerekwe penye kaburi la yule mama. Bwana Mtume akasimama na nyuma yake watu wakapanga safu. Akaswali Bwana Mtume kumswalia yule mama, ashaswaliwa Kashafanyiwa yote, inasemekana ni siku ya tatu akamswalia. Baada ya kwisha kumswalia akasema maneno makubwa sana, sallallahu alayhi wasallam. Anasema haya makaburi ya eneo hili yote, makaburi haya ndani yake mulikuwa muna viza, hamna nuru. Maana yake nini? Maiti wale walikuwa na mapungufu. Hakusema walikuwa wanaadhibiwa, lakini makaburi haya yote hapa yalikuwa yana kiza ndani, lakini Mwenyezi Mungu makaburi haya atayatia nuru kwa swala yangu mimi niliyokuja kumswalia huyu mama katika eneo hili. Tizama, haya makaburi ya majirani yamenufaika kwa sababu ya nani? Ya huyu mama eh? Wananufaika Waislamu waliokwisha kufa kupitia Muislamu mwenzao aliyekwisha kufa. Kwa hivyo Waislamu wanaona makaburini mwao mwanga, wanajiuliza vipi? Ni kwa sababu Mtume amekuja kumswalia huyu mama. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hivyo tunatakiwa twende mazikoni kwa maana ya ibada. Kwa hivyo au kharaja maa janazatin au kharaja ghazian, au ametoka anakwenda kwenye jihadi, au dakhala ala imamin, au aliingia kwa kiongozi imamu wa Waislamu, yuridu taazirahu, anataka kumpa heshima yake, wa tauqirahu, ina karibu maana moja, amekwenda kumsalimia, kumpa heshima, kwa sababu Waislamu tunatakiwa viongozi wetu wa Kiislamu tuwape heshima. Tuna makadhi wetu viongozi wetu hao, tuna mamufti wetu viongozi wetu hao, tuna mashehe zetu viongozi wetu hao, tuna maimamu wetu viongozi wetu hao. Waislamu tuwape heshima, hao ndio viongozi wetu. Tumefahamiana eh? Hapana kumdharau imamu. Hii hali tu hii sijui hata tukoje, lakini maimamu wetu hawa ni watu wakubwa. Ilikuwa msikiti uwe unachanga, angalau tunawahakikishia maisha yao, lakini hilo hatufanyi, hatufanyi hilo. Sijui kwa nini ya Rabbi. Ndio maana tumedhalilika, tunaendelea kudhalilika, kwa sababu wale wanaostahiki tuwape heshima hatuwapi heshima. Tunakwenda pamoja. Tayib, au qaada fi baitihi, au alikaa nyumbani mwake, fasalima nnasu minhu, watu wakasalimika, ima na mdomo wake au na bughudha zake, wasalima minan nasi, na yeye mwenyewe kwa kukaa nyumbani akasalimika na watu. Mtume anatuhimiza ikutoshe nyumba yako. Kama huna dharura yoyote, usharudi kazini, huendi darasa, baki nyumbani. Wewe utasalimika na makero ya watu na watu watasalimika na bughudha zako. Baki nyumbani. Mtu nyumbani kwake harudi saa 5 usiku. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nacheza karata. Yaani wewe unacheza karata wakati karata iko ndani. Pengine kakununulia babako karata nzuri au kera mliko ndani eh? Unashindwa kusogeza kete, unaenda kucheza karata za barabarani, unapata dhambi bure. Unataka kera mgani tena? Ulijui kera mwe, kera msibao ha? Lipo kera ndani ya nyumba yako, siwende tu ukasogeze nini kete zile. Kama unataka kucheza bao, bao liko nyumbani. Unataka nini? Unaenda kukaa maskani ukapate midhambi ya bure. Wewe unapanga mipango ya 2020, unapanga mipango ya 2020, Israeli anakupangia kesho aje kukuchukua saa ngapi? Faida yake nini? Basi mambo haya ukilifanya lolote katika haya, Kila moja linakuchukulia dhamana mbele za Mwenyezi Mungu kwamba wewe utafika salama. Tuko pamoja eh? Hiyo hadithi sahihi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi yaqul khamsun, mambo matano, man amilahunna fi yaumin, atakayeyafanya mambo matano hayo mtu siku moja, katabahu Allahu min ahli aljanna, huyo mtu anaandikiwa na Allah ni katika watu wa peponi. Mtu wenyewe man aada maridhan wa shahida janazatan wa swama yauman wa raha ila aljumuati, akenda zake kuswali swala ya aljumaa, wa a'taqa raqabatan, akamwandikia huru na mtumwa kwa zile zama na nyakati ambazo watumwa walikuwapo. Mambo haya akiyafanya mtu anaandikiwa na Allah min ashabil janna. Na hiyo ni hadithi sahihi, rawahu Ibn Hibban. Hadithi yetu nyingine, wa anhu qal, yani an Abi Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu udu lmardha, nendeni mkawajue hali wagonjwa. Amri hiyo eh? Wattabi'u ljanaiza, nendeni mazikoni. Kule mazikoni kule, tudhakirukumul akhirata, kama akili zako ziko sawasawa, lazima useme hii safari ya kwenda akhira ni haki na ni kweli. Huyu ameshakuja hapa eh? Innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaqihi latarkabunna, aya nyingine, tabaqan an tabaqin fama lahum la yu'minun wa idha quria alaihimul quranu la yasjudun. Anasema latarkabunna tabaqan an tabaqin, sote humu tulizaliwa vichanga na kusogeza karibu sana, lakini kabla ya hapo sote humu tumekaa katika matumbo ya mama, sio? Kama ukirudi nyuma, sote sisi ni nutufa, tumetoka katika migongo ya akina baba na migongo mbavu za akina mama, baba na mama wakafanya ubia, tukakaa tumboni mwa mama, si ndio? Kuna mtu anayepinga? Ndio Mungu akatwambia latarkabunna tabaqan an tabaqin, mtatoka hali moja mwende hali nyingine. Leo Shaharani na umri wangu huu nishakuwa na mvi hizi, ndevu zangu zote nyeupe, unafikiri ninangoja nini? Toka nizaliwe sijapatapo kusikia mtu alibadilika baada ya ndevu nyeupe akenda nyekundu. Hapa ndo mwisho. Umefahamu eh? Ukisha kufikia katika ndevu nyeupe, shekhe, we sema nishafika safari yangu. Kama unataka kuweka weka vizuri mizigo yako, weka vizuri. Kama ulikuwa ushalikoroga hapo, wahi rudi kwa Allah, lakini huna tena safari nyingine baada ya nywele hizi zikishakugeuka nyeupe. La tarkabunna tabaqan an tabaqi. Ndio Mungu anasema fama lahum, hivi watu bado wana kikwazo gani? Wana kizingiti gani? La yu'minuna, ikawa bado hawawi na imani ya kujiandaa na safari ya akhira. Sawa? Tayib. Basi Mtume anatuambia suala la kwenda mazikoni, tudhakirukumul akhira, linawakumbusha akhira. Lakini kama umekwenda pale kwa njia ya kupata ibra, kuna wengine anakwenda pale, ndio huyo aliyokwenda kwa sababu ya muhali, akifika katika yale makaburi yenye vikuta, ndio anakaa pale, anaanza kuchati, hana habari. Wa kharaja Tabarani, hadithi hii ya Tabarani ni hadithi dhaifu, an Abi Hurairata wa Abdirrahman ibn Amri wa Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhum qalu, wamesema wote, qala Rasulullah, Mtume amesema, man masha fi hajati akhihi, Mtu yoyote atakayetembea huku na kule kwa ajili ya kutatua tatizo na haja ya ndugu yake almuslimi. Ndugu yako ni Muislamu bwana, eh? Ndugu yako ni nani? Ni Muislamu, ndio ndugu yako. Anasema Mtume wa Allah, adhallahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamfunikiza mtu huyo bi 75,000 malakin, anamfunikiza yani anakuwa chini ya malaika 75,000. Malaika hawa wanampa kivuli? Hapana. Yaduuna lahu, wanamuombea dua. Walam yazal yakhudhu fi rahmati, na huyu mtu huyu hatoacha kuzama katika rehma za Mwenyezi Mungu, eh? Kwa kule kumsaidia ndugu yake Muislamu, haachi kuwa ndio anajikita, yakhudhu, anazama fi rahmati hata yafrugha, mpaka amalize kule kumsaidia yule ndugu yake Muislamu. Ndiyo hapo anafika mwisho. Fa idha faragha, akimaliza kumsaidia ndugu yake, kataba Allahu lahu hajjatan wa umra, Mwenyezi Mungu anamuandikia ametekeleza ibada ya hija na umra kwa malipo, eh? Anamuandikia malipo ya hija na umra. Na usije ukashangaa mboni wengine wanakwenda kwa gharama kubwa. Anaweza mtu akawa Unguja akapata thawabu nyingi kuliko za mtu aliyekwenda huko hija. Sawa, eh? Inategemea hiyo hija yenyewe huyo mtu kaihijije, alafu hiyo hija imetokana na pesa za halali. Tayib, wa man aada maridhan, na mtu mwenye kwenda kumjulia hali mgonjwa, adhallahu Allahu bi 75,000 malakin, Mungu anamfunikiza juu yake malaika 75,000. La yarfa'u qadaman, alafu huyu mtu hanyanyui unyayo kuelekea mnazi mmoja, illa kutiba lahu bihi hasanatan, isipokuwa kila unyayo mmoja anaandikiwa jema. Kutiba lahu hasanatun, anaandikiwa jema moja. Wala yadhau qadaman, wala haweki unyayo mwingine, illa hutta anhu sayiatun, isipokuwa anafutiwa dhambi moja. Warafaa lahu biha darajatan, na kwa ule unyayo anapandishwa daraja moja. Hata yaquuda fi maq'adihi, ataandikiwa hivyo mpaka afike huyu aliyekwenda kumwangalia mgonjwa kukaa pale alipo mgonjwa. Maana yake amefika kwa mgonjwa. Sawa. Fa idha qaada, akikaa pale huyu mdawiaji wa mgonjwa, ghamaratuhu rahmatu, anafunikizwa na rehma. Fala yazalu kadhalika, haachi kuwa yuko katika rehma za Allah, hata idha aqbala, mpaka atakaporejea, haithu yantahi ila manzilihi, mpaka atakapomalizikia nyumbani kwake. Kwenda malipo, kurudi malipo. Ukikaa mbele ya mgonjwa mwenyewe ni malipo. Lakini tuzindue kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelekeza namna ya kwenda kumuangalia mgonjwa. Usihamie. Sisi tuna tabia ya kuhamia kwa mgonjwa mpaka zile aibu zake mgonjwa uzione, we uko pale pale. Ukenda kumuangalia mgonjwa, asalamu alaikum, kama anaweza kusema, unazungumza naye maneno mawili matatu, unaweza ukamuombea dua. Kama yeye anaweza, unaweza ukamtaka yeye akuombee dua, kwa sababu ziko hadithi pia dua ya mgonjwa haikataliwi ikiwa huyu mgonjwa mwenyewe ameridhika kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kumweka kitako, eh? Sio bwana, ndugu yangu umekuja, washaniweza mie. Mgonjwa huyu hata akiomba dua washaniweza, huyu dua yake feki.
Wameshaniweza ndugu yangu, wameniweza. Akuweze nani? Mungu ndo alokuweza akakuweka hapo. Pengine katika kukuweka hapo kuna salama. Lau ungelikuwa uko nje kungelikuwa na mitihani ikufike. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu akaamua kuhifadhi akakuweka hapo. Wakati mwingine kuna makubwa makubwa yanatokea, yanawafika watu wakalazimika kwenda hata jela. Umefahamu eh? Lakini mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anajua hawa usalama wao kwa sasa hivi bora wende wakakae jela. Sawa eh? Yusufu usalama wake ulikuwa wapi? Alisema asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi, bora nikakae jela. Na alikaa jela, watu wakafaidika kwa uwepo wa Yusufu kule. Umefahamu? Kwa uwepo wa Yusufu watu walifanikiwa kule, imani ilipatikana kule, mpaka wafungwa wenzake wakamwambia Yusufu, ayuha siddiqu, Yusufu wewe ni mkweli, tunakuamini. Wafungwa mpaka wakakuamini, unafanya maskhara. Na unajua maisha ya jela hakuna udugu, hakuna ihsani, hakuna chochote. Lakini Yusufu ndani ya jela anaambiwa ayuha siddiqu ftina fi sab'i bakaratin simanin yaakuluhunna. Sawa eh? Au hiyo aya imenitoka? Umefahamu eh? Lakini wanamwambia hivyo, tupe habari Yusufu ayuha siddiqu, jela. Kwa hivyo mtu anaweza akapelekwa kule, watu wakalalamika sana, na aliyepelekwa akalalamika sana, lakini alalimu subhanahu wa ta'ala anajua kwamba huyu kumhifadhi na balaa liliopo sasa hivi anaweza akapotea huyu, akamchukua akenda akamhifadhi. Shafahamu? Tayib, tuko wapi? Fala yazalu kadhalika hatta idha aqbala haythu yantahi ila manzilihi. Wa kharaja Ahmad biisnadihi an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ainama rajulin yaudu maridan, mtu yoyote, ayuma rajulin, mtu yoyote, yaudu maridhan, anayekwenda kumjulia hali mgonjwa, fa innama yakhudhu fi rahma, huyo mtu anaogelea na kuzama katika rehma za Mungu. Fa idha qaada inda almaridhi ghamaratuhu rahma, anafunikizwa na rehma. Qala faqultu ya Rasul Allah hadha lisahihi, malipo haya anayapata huyu mzima anayekwenda kumwangalia mgonjwa. Falladhi yaudu almaridh, filladhi yaudu almaridha, mzima yenyewe ni yule anayekwenda kumwangalia mgonjwa. Famali almaridhi, huyu mgonjwa aliyekuja kuangaliwa, je, yeye anapata nini? Qala, Mtume akasema, tuhatu anhu dhunubuhu, mtu akiwa anaumwa yuko kitandani muda wote yuko pale, anafutiwa dhambi zake. Wakati mwingine anataka kwenda kwa Allah huyu mgonjwa eh? Sasa ana madhambi. Kwa kuwa ana madhambi na Mungu anataka akamtie peponi, ili asiende na madhambi, anamuweka kitandani. Pale kukaa kitandani ni sababu ya yeye kufutiwa yale madhambi mpaka yakisha. Ndiyo utasikia mtu leo kanywa uji, miji dhambi mizito ishapungua. Leo bwana kanywa uji, alhamdulillah, tumezungumza naye kidogo, jioni unasikia kaondoka. Mshafahamu eh? Ogopa sana mgonjwa akiumwa kimya kimya kimya, alafu siku yake akaamka, naomba uji, basi siku hiyo msende mbali. Umefahamu eh? Huwaga anamalizia malizia riziki zake. Sifurahie sana siku mgonjwa kaumwa sana mwezi miwili, alafu siku yake naomba uji.
Basi siku hiyo hata mkimpa uji kapata kikombe kimoja leo, na nyie msiwe mbali na mnazi mmoja. Unaweza ukasikia tu, sikanywa uji sasa hivi. Ehe, alikuwa anamalizia akiba yake. Maana mtu haondoki duniani mpaka amalize vya duniani. Pumzi awe hana, chakula awe hana, maji awe hana, ndio anaondoka. Tayib. Kwa hivyo mgonjwa anafutiwa dhambi zake. Rawahu Tabrani wa Ibn Abi Dunya fi kitabi Almaradhu wal Kafaratu, maradhi na kafara zake. Wazada faqala Rasulullah idha maridha alabdu thalathata ayami, mtu akiumwa siku tatu, kharaja min dhunubihi, anapopona huwa ameepukana na madhambi yake, anakuwa yuko safi. Kayauma waladatuhu ummu, anakuwa kama ile siku aliyozaliwa na mama yake. Lakini huyu mgonjwa wenyewe aridhike na kuona maradhi hayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si vibaya kufanya dawa, si vibaya kumuomba Mungu akuondoshee maradhi, lakini kwanza uridhike, haya amenikirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usianze kuwatupia jirani zako. Unaweza ukamtupia jirani yako hahusiki. Tumefahamiana? Wa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man aada maridan lam yazal yakhudhu fi rahmati hatta yajlisa fa idha jalasa ightamasa fiha, huwa anazama katika ile rehma, ightamasa fiha, anazama humo. Hadithi ni sahihi. Wa an Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man aada maridan khadha fi rahmati, anazama katika rehma. Fa idha jalasa indahu, akikaa mbele ya mgonjwa, istankaa fiha, ndio anaingia hasa katika ile rehma yenyewe, rehma zenyewe. Sawa. Wazada fihi Tabaraniyu min hadithi Amr ibn Hazmi, zada ndani ya riwaya hii, wa idha qama min indihi, akisimama yule mtu aliyekuja kumwangalia mgonjwa kutoka pale kwa mgonjwa, fala yazalu yakhudhu fiha, haachi kuzama katika rehma, hata yarjia min haithu kharaja, mpaka arudi kule alikotoka nyumbani kwake. Lakini kama tulivyosema, ukenda kumwangalia mgonjwa usipoteze masaa. Baada salamu alaikum, hali yako unaendeleaje? Ukitaka kumuombea dua muombee, baada ya hapo aga, sio ukae mpaka ifike mahala, sogeni kidogo, tunataka kumbadilisha pempasi, sogeni kidogo, tunataka kumpeleka chooni, umuone vile tena haja zinamtoka. Hapana, haitakiwi hivyo. Ushamuona, muombee dua, nenda zako, usitoke pale tena ikawa mimi nimemuona sasa hivi nakwambia pempasi tu. Sasa faida yake nini? Kwani wewe unafikiri unatembea kwa ujanja? Wewe hutembei kwa ujanja, Mungu hajataka tu. Akitaka unabadilika hata sekunde kubwa. Umefahamu eh? Tuna ndugu yetu mmoja alikuja mjini hapa akakaa siku mbili tatu. Siku hiyo akawa na hamu na mumewe, akaamua ninakwenda kwa mumewe. Mumewe wapi upo? Kiboje. Umefahamu? Kafika kule, sijui kama alizungumza naye, kama alimsalimia, Allahu aalam. Walipolala haikuchukua hata masaa mawili, umefahamu eh? Yule bibi anahangaika kumtafuta yule mume, kaamka anamwangalia mume, anasema usinifanyie utani bwana. Ndo hawezi, kashaumwa hivyo, usinifanyie utani, mkono haunyanyuki, anaumwa. Anapiga simu, mgonjwa anachukuliwa na gari, analetwa huku kupelekwa Mnazi Mmoja, sijui kakaa siku mbili, siku ya tatu karejeshwa nyumbani. Haikumaliza siku ya nne, kashakwenda zake akhera. Umefahamu eh? Kwa hivyo mimi na wewe wala usijione mzima, na ndio maana ukatakiwa ukiswali swala kila unayoswali iwe ya mwisho.
Ukilala maliza istighfar, muombe sana msamaha Allah tabaraka wa taala. Inawezekana ulalaji huu roho haitarudi tena, eh? Roho haitarudi tena. Wangapi wamekufa katika kulala kwao? Wengi tu. Tayib, hadithi nyingine, Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema man tawalla, atakayetia udhu, fa ahsana alwudhua, ule udhu akautawadha unavyostahiki, akazingatia sunani zake, akajiepusha na makuruhati zake, akazingatia nguzo zake. Waada akhahu almuslim, alafu akatoka kwenda kumjulia hali ndugu yake Muislam, yani akenda na udhu, eh? Ni sunna kutembea na udhu. Mtume anatuambia aludhuu silahul mu'mini, eh? Hata vibwengo vibwengo vile, hata kama vitakuswibu, lakini haviwezi kuwa na kasi kama utakuwa na udhu, kama vitakavyokuswibu wakati huna udhu. Umefahamu? Ni kila unapotoka nyumbani kwako, toka na udhu, unakwenda kazini. Ukifika katika kiti chako, kama umekwenda kukidhi haja huko huko, tia udhu, njoo ukae na udhu katika ofisi yako. Hata yule anayejifanya pale ndio sekretari, sio amejichorachora mpaka juu ya mabega huko, ukiwa na tabia ya kuwa na udhu, utamwambia bi mkubwa, hapa tumekuja kazini, ficha mabega yako. Umefahamu, eh? Lakini kama huna udhu udhu, mtoto kashatembelewa na majongoo mikononi mote humu, umefahamu? Alafu mtoto wenyewe ndo bado angali ndi changa, he. Na yule sijui kawekwa pale, usipate kumkumbuka mama watoto nyumbani. Sekretari hawi mara nyingi mwanamume, eh? Au nyie mnaofanya kazi mnasemaje? Midume ipo, eh? Anawekwa yule bwana, hata ukijinamia bosi vipi, kakutupia mkononi kwanza, ane unaonaje bosi, eh? Sijisikii, nikakuletee chai we, raha ofisini, eh? Mwenye kutia udhu akatawadha vizuri, waada akhahu lmuslima, akamtembelea ndugu yake kumjulia hali muslim, muhtasiban, akitarajia thawabu kwa Allah, buida min jahannama, anawekwa mbali na jahannam 70 kharifa, mahala penye umbali wa miaka 70. Qultu, anasema Anas, nikauliza ya Aba Hamza, mal kharif, nini kharif? Qala al-am, miaka 70. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema innal muslima idha ada akhahu almuslim, Muislamu akenda kumjulia hali ndugu yake Muislamu, lam yazal fi khurfati ljannati hatta yarjia, haachi kuwa anachuma matunda ya peponi mpaka arudi. Khurfa, matunda, matunda ya peponi, hata yarjia. Qila ya Rasulallah, wama khurfatul janna, ni nini khurfatul janna? Qala janaha, ushafahamu yale matunda yake ya kuchumwa. Kwa hivyo unachuma matunda ya peponi. Kwa kukamilisha darasa letu, anasema rawahu Muslim, alkhurfatu bidhammi lkhai lmujama, kwa dhame ya khe yenye nukta, wa iskani arrai na re yenye sekine, huwa ma yukhtarafu minan nakhali, ni kile kinachovunwa katika mtende, ayujitana, kinachovunwa. Yuqalu, husemwa hivi, kharaftu nakhlata akharifuha, yani nimevuna mtende navuna, nimevuna tende navuna tende, nimevuna navuna. Hadithi yetu ya kabla ya mwisho mbili hizo tumalizie kwa kukamilisha katika mlango. An Ali radhiyallahu anhu qal Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, idha ada almuslimu akhahu masha fi khirafati aljanna, anatembea katika matunda ya peponi, hata yajlisa, mpaka akae mbele ya yule mgonjwa. Fa idha jalasa ghamaratuhu rahma, zinamfunikiza rehma. Wama min rajulin yaudu maridhan, hakuna mtu atakayekwenda kumtembelea mgonjwa mumsian, wakati wa jioni, illa kharaja ma'ahu 70,000 malakin, isipokuwa hutoka pamoja na yeye 70,000 malaika, yastaghfiruna lahu, wanamuombea msamaha huyu aliyekwenda kumwangalia mgonjwa, hata yusbiha, mpaka yani afike asubuhi. Waman atahu musbihan, na mtu anayekwenda kumwangalia mgonjwa wakati wa asubuhi, kharaja maahu 70,000, anatoka na malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamuombea msamaha, hata yumsia, mpaka afike jioni. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah marfua hakadha wa Abu Dauda mauqufa biikhtisarin, kwa ufupi. Wazada fihi wa kana lahu kharifun fil janna, na anakuwa na matunda ya peponi. Wajua wale wanaomwangalia mgonjwa pia ni madaktari, eh? Umefahamu? Bahati mbaya sana, zamani huko ilikuwa mgonjwa anaumwa, linatafutwa sindano utafikiri la kushonea mkeka, eh? Lakini akipigwa moja hapati homa miezi 6 kama si mwaka. Umefahamu? Tena sindano lenyewe la kienyeji hivyo liko nyumbani tu, huyo mtu mwenyewe kaliweka katika mkoba wake. Tena sindano hilo halichemshwi, watachomewa hata watu 10 hilo. Anachomewa huyu fya, anatolewa, hakuna maradhi yoyote. Lakini siku hizi wewe mwenyewe ukishakuchomewa bomba lile lishakuwa halifai tena. Yani mwenyewe kwa mwenyewe siku hizi mtu anajiogopea, eh? Na wala huwezi kusema kwani hilo si ulinichomea mwenyewe, nichome tena. Usemi hivyo, lishakuwa bomba lile halifai tena. Lakini kilichokuwa tena kinasaidia kupona, wale madaktari walifahamu kazi yao ni ya wito. Anakaa na mgonjwa, anamliwaza maradhi haya, walikuja wengi wamepona, hasa sindano hii ndo sindano yake hasa, ukisha kuchoma utapona, utafanya kazi zako. Yani yule mgonjwa anapona kwa kurejeshwa yale mawazo yake. Lakini daktari wa leo, jamani, mtanisamee nisije nikaja mkanikataa, lakini daktari wa leo ukifika akaona una presha 185 sijui kwa ngapi, asema hii umetembea mwenyewe wewe. Aka sasa wewe unaniteremsha, unanizidishia bala, Yaani wewe umetembea mwenyewe na presha 185, yaani wewe wakupasuka kabisa mishipa we. Aka sasa unanisaidia nini hapa? Wewe ndo unaniua. Lakini sijui kwamba wameacha zile taaluma zao au siku hizi kwamba ndio wanavyosomeshwa, Allahu aalam. Leo mama anakwenda kujifungua Mnazi Mmoja au hospitalini wapi, umefahamu? Ile lugha kutoka kwa yule anayemsaidia kujifungua wakati mwingine sio mzuri, sio kwa wote, eh? Sio kwa wote, lakini mwingine ataanza hapo, kwani ulipokuwa una mguu unaweka juu ulikuwa hujui, eh? Kama kuna hili. We mwanamke mwenzangu hivyo, we unajua uchungu wa uzazi hivyo. Safari hii sio safari nyepesi baada ya kuniliwaza. Ndio maana siku hizi tunawachangia wasiokuwa Waislamu, eh? Tunakimbilia hospitalini kwao, si tunaenda kuwachangia. Unatoa mapesa mengi, lakini ukifika kitandani pale, pole, utapoa, Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana atakutembelea, Bwana, yani Bwana huyo, Bwana huyo, mpaka unaweza ukaona kwa nini siingie dini hii mie ya Bwana? Mfahamu? Lakini Muislamu mwenzio wakati mwingine hata anakuwa mkavu, sijui kwa nini. Basi ile kwenda kumtembelea mgonjwa maana yake kwenda kumliwaza na kumshusha presha. Na mimi nawaomba madaktari wetu, hata kama mtu ana presha 300, Wao wamshukuru Mungu, waseme alhamdulillah. Mtu mpaka ana presha 300 bado hajapasuka mishipa yake ya kichwa. Ama Mungu kweli anamuondoa mtu kwa ahadi yake, sio aanze kukwambia wewe mwenyewe umekuja peke yako. Nimekuja peke yako kwa hii presha 300, wewe wakufa tu eti. Tumalizie, wakati umekwenda hapo. Madaktari nisameheni, kwa sababu na mimi nakuja huko huko. Warawa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa lafdhuhu qala sami'tu rasulallahi yaqulu ma min muslimin yaudu muslima, hakuna muislamu anayemtembelea kumjulia hali mgonjwa ghudwatan, wakati wa asubuhi, illa salla alayhi 70,000 malakin hata yumsia, mpaka jioni. Wa idha adahu ashiya, akienda kumtembelea wakati wa jioni, illa salla alayhi, wanamtakia rehma huyu aliyemtembelea mgonjwa 70,000 malakin hata yusbiha. Wa kana lahu kharifun fil janna, na anakuwa na matunda yake peponi huko. Rawahu Ibn Hibban wal Hakimu binahawi Tirmidhi wa qala sahihun ala sharti al-Bukhari wa Muslim. Qawluhu fi khirafati aljanna bikasri alkhai ay ijnai thamari aljanna, yuko katika kuchuma matunda ya peponi. Shubbiha ma yajuzu yahuzuhu, pamefananishwa zile thawabu anazozikusanya aidul maridhu, yule anaye maridhi, yule anayekwenda kumdawia mgonjwa, mina thawabi bima yahuzuhu almukhtarifu mina thamari, na kile anachokikusanya yule mvunaji wa matunda katika matunda. Wallahu a'lam bimuradi dhalika. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma arhamna warham abaana warham ummahatina warham mashayikhana warham ajdadana warham jaddatina warham jamia almu'minina walmu'minat warham jamia almuslimina walmuslimat. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.